Ahlan wa sahlan, sina shaka hujambo, nikukaribishe tena kama ilivyo kawaida asubuhi ya Jumatatu ikiwa imetulia kweli kweli, ikiwa munawar kweli kweli. Tupo na wewe mtazamaji wa Viwanjani ili uweze kupata madini ambayo tumekuandalia, ikiwa ni siku ya kwanza katika wiki hii tukitafuta Ijumaa. Lakini leo masaa matatu, hapana shaka ya aina yoyote utayafurahia kuanzia hivi sasa mpaka saa 6 kamili za mchana. Taarifa ambazo tunazo ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa michuano ya CHAN ambayo inaendelea kushika kasi, michezo ikiwa inaonekana kuwa ni migumu, lakini kwa wengine unaona kama wanateleza, wanafanya biashara mapema kabisa asubuhi, wanataka kufanya mahesabu mapema mapema. Lakini nikukumbushe tu draw ile ya CAF ambayo ilifanyika hapa katika michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho, lakini pia ligi ya mabingwa, wawakilishi wa Tanzania wanne katika michuano hiyo. Tutakwenda kuangazia timu ambazo wamepangiwa nazo kucheza katika raundi hii, lakini tutakwenda kusikia pia jinsi ambavyo makocha, mashabiki na wao wamezungumzia kuhusiana na draw hiyo ambayo ilifanyika hapa. Ulama niko hapa Eid Salum pamoja na Andrew Kingamkono, lakini pia Rashid Hamis naye yuko hapa tayari kabisa kwa safari hii ya masaa matatu ya Viwanjani. Rashid, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa sawa.
Ndio. Muumba mbingu na ardhi, si ndio bwana?
Mungu mbingu na ardhi.
Ashukuriwe sana kwa sababu tumekuja tukiwa na afya njema tena.
Kabisa kabisa.
Sahihi, sasa so dakta kabisa. Labda Kingamkono bana, kama ana jambo.
Mimi nashukuru Mungu, imekuwa weekend nzuri kwetu kwa Tanzania.
Na Wakenya.
Tumeweka rekodi mpya na Wakenya vile vile. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hayo yaliyofanyika.
Waganda nao iliyofanyika
Maana Mungu amekuwa upande wetu kwa safari hii. Kwa hiyo jambo la kushukuru sana.
kabisa, jambo la kushukuru sana. Tukiwa kushukuru Rashid.
Mungu yupo Afrika Mashariki. Au
Kwa wote
Mcheza kwao, Waswahili wanasema mcheza kwao utunzwe.
unajua ukicheza nyumbani tutakwenda kuangazia jinsi ambavyo watu wanapambana, unajua watu wanajitoa,
Washika bomba wanao washika bomba bado wanaendelea.
wameshikilia sana bomba, anaendelea kushikilia bomba, alafu wale wana washazoea Harambee
Kweli wale Harambee.
Harambee Star wale ukiwa 11 wanaona
Wale kiboko. Yaani kwanza wapungue kwanza.
Roho zao zinakuwa hazijatulia.
lazima wapungue.
Alafu ndo
Wakishapungua maisha yanaendelea. Maisha kushikilia bomba yale.
Sema na msifu kocha wao, unajua kocha wao uzuri timu ya Yumbi kwa sababu gani?
Hatari sana.
Anakuwa anachezesha wachezaji wengi viungo wa kabaji kwenye timu yake. Kwa hiyo wakati mwingine hata akiondoka mchezaji bado timu yake inakuwa kwenye ulinzi iko imara kwa sababu hatumii sana wachezaji wengi wa kushambulia, anatumia wachezaji wengi wenye asili ya kujilinda.
Afu iko imara.
Kwa hiyo imekuwa silaha yake kubwa sana.
Discipline ya hali ya juu sana ile. Discipline kubwa sana. Naam, tunakwenda kuangalia taarifa yetu ya kwanza katika soka letu. Tunakwenda kuangalia kile ambacho kimejiri katika draw ya CAF siku ya Jumamosi, draw ambayo ilifanyika katika studio za Azam TV na kushuhudia upangwaji wa mechi za raundi ya awali kwenye michuano ya CAF ngazi ya vilabu barani Afrika. Tanzania bara kwenye draw hii iliwakilishwa na timu za Yanga, Simba upande wa ligi ya mabingwa, lakini Azam FC pamoja na Singida Black Stars wenyewe katika kombe la shirikisho. Zanzibar iliwakilishwa na KMKM itakayocheza kombe la shirikisho na Mlandege itakayopeperusha bendera ya Zanzibar kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi za wawakilishi hao zipo kama ifuatavyo hapo. Tutakuwekea Yanga wanakwenda kucheza na Wiliete Benguela, lakini Simba wanakwenda kucheza na Gaborone United, Mlandege wanakwenda kucheza na El Merreikh Bentiu ya South Sudan, Singida Black Stars wanacheza na Rayon Sport ya Rwanda na KMKM wanacheza Ace Port. Draw hiyo imeibua maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wadau wa soka hapa nchini, wengi wakiamini timu hizo zitafanya vyema katika michezo yao hiyo. Wafuatao ni mashabiki wa Simba kutoka mkoani Mbeya kuhusu timu yao na michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu.
Kwa furaha sana kwa sababu mimi natoka naenda nje, naenda kule kwa makilikili kule kwetu Botswana, wale wala hata huwa hatusumbui kama wana Simba. Kwa hiyo nimependa sana draw ya jana ilivyochezeshwa, na tukitoka kule tunarudi na pointi zetu. Tukishakuja hapa nyumbani kwa Mkapa atoki mtu, lazima tuzibebe. Kwa hiyo tutapiga ndani na nje pia, tutazichukua pointi zote 6.
Ni kweli kabisa, ile draw mimi nimefurahia kwanza.
Wale kwetu ni wepesi sana. Tumejua kabisa kwamba pointi zote 6 ndani na nje zote ni za kwetu. Kwa Simba jinsi ilivyo sasa hivi na usitoshe kwa usajili wa mwaka huu hatujaona timu ya kutufunga mwaka huu. Kwa kweli usajili wetu umetisha, ndio maana tumeko kimya. Tuko kimya kimya, tunasubiri tarehe 7 ili sasa tuwaonyeshe vifaa ambavyo vimefika, vimetua Simba.
Kwa mimi kwa sababu kwanza tuwashukuru Kafu kwa sababu wameturudisha mwanzo. Kwa nini wameturudisha mwanzo? Kwa kwamba wametupa wale vibonde, sio umeelewa? Kwa sababu sisi level yetu unapoizungumzia Simba yani hizi timu ndogo ndogo hizi hatuhusiki nazo. Sisi tunawataka Al Ahly, Mamelodi, sio umeelewa? Hizo timu ndo sisi tunazozitaka kwa sababu ndio wazifa wetu wa kukutana na hizo timu. Hizi zingine ni mtelezo. Mimi sijatishika, yani mimi nimeona kabisa kwamba njia ni nyeupe. Mimi nawataka wale walioambiwa wao wasubirie. Wale ndio ninaowataka mimi.
Timu ambayo tumepanga nayo Botswana, inaitwa Brigade United ya Botswana. Nimeifuatilia, ni timu ya kawaida sana. Sana, haitatusumbua. Kwa hiyo wana Simba tujiamini, tujidai, tuenjoy. No, nimeifuatilia, haina maajabu sana matokeo yake. Mwaka jana haijafanya vizuri sana. Haijafanya vizuri sana kwenye ligi yake. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia level yetu na level ya Simba ni vitu vile different, tofauti.
Naam, ni mashabiki wa Simba hao katika jiji la Mbeya wakitoa maoni yao baada ya ratiba ile ama ile draw iliyopangwa na Simba kwenda kucheza na Gaborone United ya pale Botswana. Lakini kwa wakati huo pia mashabiki wa Yanga nao wameelezea hisia zao na kusema baada ya kumjua tu mpinzani wao mwaka huu, wanaona kabisa hakuna kikwazo cha kuifanya Yanga ishindwe kuingia hatua ya makundi.
Nitazungumzia upande wa usajili. Upande wa usajili kwa kikosi cha Yanga, na uhakika kwa saizi tumeongeza pale, tuko sawa. Ila pia chenye nataka nizungumzie kuhusu mabeki, tumeongeza Shabalala Mohamed Hussein kutoka kwenye wapinzani wetu Simba. Hivyo tunawasihi kwenye ngao ya jamii, tuna uhakika tunawafunga 5 zile zile, tunaendelea.
Ni shabiki wa Yanga kata ya Mwasenkwa. Sisi kama mashabiki wa Yanga tumefurahi kupata timu mpinzani ambayo tutaanza nayo, kwa kuwa makundi jana yalipangwa. Utakuwa ni vizuri zaidi kumsoma mpinzani kwamba ni kiasi gani anacheza na jinsi gani na sisi tujipange. Sisi tuna uhakika na tutasonga mbele katika hatua hii ya makundi ambayo imeshapangwa tayari. Yani utakuwa ni mzuri. Sawa, wapinzani tunajua na wenyewe ni wazuri, lakini tutajipanga vizuri zaidi ili tuweze kufuzu hatua inayofuata. Tuko tayari kwa kutetea vikombe vyetu vyote na kuongeza vikombe vingine ambavyo vitakuwa vimejitokeza mbele yetu kwa sasa.
Kwa kweli usajili uliofanyika kwa mwaka huu kwenye klabu yetu ya Yanga ni usajili mzuri zaidi, kwa kuwa tunaamini wachezaji tuliowasajili ni bora na tutazidi kufanya vizuri zaidi na zaidi kwenye mashindano tutakayokuwa tunashiriki. Usajili mimi binafsi ulionifurahisha kuja kwenye klabu yetu ya Yanga ni usajili wa Mohamed Hussein Shabalala ambaye tumemtoa kwa wapinzani wenzetu wa Simba. Hakuna ambaye hatambui uwezo wa Shabalala kwenye namba yake ambayo anaicheza. Kwa kweli wenzetu nao wamefanya usajili, lakini mimi binafsi naona wanaweza nao wakafikia hatua ambayo ni ya mbele zaidi kuliko pale mwaka jana walipoishia, kwa kuwa usajili walioufanya kweli unalizisha, japokuwa bado baadhi ya wachezaji wanaowasajili si wa viwango vile, hususani kama huyu Simfuko naona hafai au alikuwa bado kwenda kwenye klabu ya Simba.
Home and away tutakwenda Angola, wale jamaa tunawapiga 2-1. Tunakuja Dar es Salaam kwa Mkapa, hatoki mtu, tunawatandika 3-0 na hawalambi hata mia, hata goli moja. Ina maana hawalambi wale jamaa. Angola tunapiga 2-1, tunaingia uwanja wa Mkapa 3-0, tunatoboa hatua inayofuata.
Naam, na kwa upande wa Singida Black Stars mashabiki wao wanaamini kabisa Baada ya kumjua tu mpinzani wao, wanaona kabisa safari hii hakuna timu ambayo inaweza ikawazuia hasa kufika mbali na kuweka historia katika michuano ya vilabu barani Afrika, ambapo Singida Black Stars wao wapo katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Msimu ujao Singida kama watajipanga vizuri, kwa mwenendo wao ulikuwa ni mzuri sana hasa mwishoni mwa ligi, na naona kocha watakuwa na benchi la ufundi wamesawazisha makosa yale ambayo yalionekana. Kwa hiyo naamini Singida naiona mbali kwenye kombe la shirikisho. Naitazama Singida kama klabu ambacho kinaweza kikafika mbali kwenye kombe la shirikisho. Na mimi naamini kama shabiki wa Singida Black Stars, naamini itafika mbali kwa sababu wachezaji wanao na bado wameboresha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu. Mimi naamini Gamondi ni kocha mzoefu ambaye anafanya vizuri sana katika vilabu mbalimbali. Tunaona alikuwa Yanga, alikuwa anafanya vizuri, alifanya vizuri kwa kiasi chake, lakini naamini kwa sababu ni mzoefu wa ligi ya Tanzania, naamini Singida Black Stars inaweza ikawa tishio sana, maana Gamondi ni kocha ambaye ni professional na ni mtaalam sana, anaweza kufanya mabadiliko na akapata matokeo kwa haraka.
Kwa msimu ujao Singida Black Stars nahisi itakuwa ni timu ambayo inasumbua kwa sababu ina wachezaji wazuri, pia ina kocha mzuri, kuanzia benchi la ufundi wako vizuri kwa kweli. Uwezo wa kocha walionaye, tunakumbuka ni kocha ambaye alikuwa akifundisha klabu ya Yanga na ilifika mbali kwenye hatua za kimataifa na mpaka kufanikisha kuchukua ligi ya ndani ni miongoni mwa prosesi za Master Gamondi.
Singida wana nafasi ngumu kwa sababu Rayon Sports ni timu kongwe. Sawa, Singida Black Star ni ndo kwanza wameanza michuano hii. Si ndio? Kwa hiyo na usajili wanaofanya ni wa kimya kimya. Kwa wajiangalie moja kwa moja. Kocha aliyoko kule ni kocha alitokea Simba. Robertinho, yes, Robertinho. Anaenda kukutana na Master Gamondi. Kwa hiyo Robertinho yeye mwenyewe anajua kabisa ligi ya kwetu na anajua Singida Black Star vizuri kabisa. Kwa hiyo Singida yani waende na tahadhari kubwa.
Naam, haya mashabiki wa Singida Black Stars ukielezea matumaini yao ya kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumjua mpinzani wao wanaokwenda kuanza naye, na kutokana na usajili ambao wameufanya na uzoefu wa mwalimu Miguel Gamondi, wanaamini kabisa msimu huu ni wa Singida Black Stars. Tumewasikia mashabiki Kingamkono wa Simba, Yanga pamoja na Singida Black Stars kutokana na ile draw. Kwanza tuangalie hizi timu ambazo zimepangiwa kucheza na Simba na Yanga na Singida Black Stars. Wengi
Kwani Azam hawapo?
wapo Azam.
Mbona sijawasikia hata mashabiki wake Azam?
Malumati yake anakuja Azam FC.
Eh?
Tutakuja kuwasikia mashabiki wa Azam FC kwa sababu wao wanacheza na Merehe ya Sudan Kusini.
Okay.
Wacheza Sudan Kusini. Kingamkono, mpira sasa hivi umebadilika, lakini mashabiki wameweka matumaini kwa asilimia kubwa mno kwamba raundi hii timu za Tanzania zinakwenda katika hatua inayofuata. Labda jeuri hii inatoka wapi?
Jeuri hii inatoka kutokana na mafanikio ya msimu uliopita ya timu zetu. Kwa Simba unaona msimu uliopita walifika fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo inawapa nguvu kwamba wanaamini ile nguvu walomaliza nayo wataendelea nayo kwa sababu kocha ni yule yule. Kwa hiyo mbinu zake ni zile, alichofanya ni kuongeza wachezaji, amepunguza baadhi na ameongeza wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo Simba itaendelea kuwa bora vile vile. Kwa hiyo washabiki wa Simba wana imani hivyo, hasa wakizingatia Botswana hakuna ushindani mkubwa, lakini wanakwenda kukutana na mabingwa mara 8 wenye historia ya Gaboni.
Gaborone United.
Gaborone United ni mabingwa mara 8, lakini kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa hawana rekodi nzuri. Kwa mara mwisho mafanikio yao walikuwa washindi, walikuwa nafasi, walimaliza kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo hawajawahi kufuzu kwenye group stage.
Kwenye
Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri kwao, lakini kwenye mashindano ya kimataifa sio wazuri. Lakini vile vile kumbuka kwamba kusini mwa Afrika kuna matokeo ya kushangaza.
ya kushangaza
Kuna wakati Simba alifungwa hapa na Galaxy wale.
Jwaneng Galaxy.
Watu waliamini kwamba anashinda, lakini matokeo yakabadilika. Kwa hiyo yote kwa yote, pamoja na rekodi na ratiba kuonekana iko kwenye makaratasi kuonekana ni nzuri kwa timu zetu, kwa hiyo Simba wana jukumu la kuthibitisha ubora wao uwanjani. Mashabiki wana haki ya kushangilia kwa sababu wao wanaona kwa picha ya nje, lakini kocha naamini anaona kwa picha ya ndani na ufundi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kocha ndio nadhani atatupa picha nzuri kabisa kwamba anapoenda kukutana anaenda kukutana na nani.
Na timu ya namna gani na inacheza namna gani
Kwa hiyo nawaona Simba nawapa nafasi ya kufanya vizuri kutokana na rekodi zao, lakini vile vile bado siwaondoi Gaborone kwa sababu Kuna matokeo ya kushangaza.
ya kufanya vizuri.
Unajua mpira wa sasa hivi umebadilika.
Umebadilika, yes.
Kuna watu waliamini fulani atashinda akabadilika. Kuna watu waliamini Morocco angemfunga Kenya lakini Kenya akamfunga Morocco.
Mambo yamebadilika ya.
Kwa hiyo mpira umebadilika. Kwa hiyo wakati mwingine lazima kuna nafasi ya kuheshimu mpinzani. Wanasema tusimalize maneno.
Tusimalize maneno.
Kwa hiyo tuwape nafasi makocha waamue. Lakini kwa kikosi cha Simba na kocha yule yule, na wapa nafasi Simba kufanya vizuri kwenye hatua hii ya kwanza.
Ndio. Yanga Rashid wanakwenda kucheza na Wiliete Benguela hii ya Angola. Tumeona timu za Angola sio za kubeza. Hazina majina makubwa sana zingine, lakini zinapoingia katika michuano hii unaona kabisa hawa wana kitu hawa. Tumeona Bravo alicheza na Simba msimu uliopita kombe la shirikisho. Simba aliuma meno kweli kweli kuwaondoa wale. Sasa Yanga wanakwenda kucheza na hawa Wiliete Benguela. Jina kama geni kwenye michuano ya vilabu Afrika, hizi timu zinakuja na surprise kubwa sana.
Bado.
Ni timu imeanzishwa 2018. Kwa hiyo timu ndogo sana, ni timu mpya yani.
2018 ina miaka 8 sasa hivi.
Imeanzishwa 2018 na mwaka jana wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Angola.
Miaka 7 mwaka jana.
Na wamemaliza nafasi ya pili.
Kwa maana hiyo basi tunasema Wiliete Benguela kucheza na Young Africans kwao ni kama sehemu kubwa ya hatua kwenye maisha yao.
Kutana na Yanga.
Kukutana na Yanga kwa sababu wanakutana na timu yenye daraja ambalo wao hawatazungumzwa zaidi ya Young Africans kuzungumzwa zaidi kuliko wao. Manake hata wao kufungwa na Yanga au kutolewa kwenye hatua hiyo, maana wao kwao itakuwa sio jambo la kujutia, si ndio?
Ndio. Wanacheza na mwana fainali kombe la shirikisho.
Of course
Robo fainali ya mabingwa.
tunaposema ligi yetu imekuwa, tafsiri yake ni kwamba draw imefanyika, Tanzania imepeleka vilabu vinne. Kwenye hivi vilabu vinne ambavyo vimeshiriki, unaona vilabu vyote ambavyo vinazungumzwa against vilabu vya Tanzania havizungumzwi, hakuna klabu hata moja ambayo inazungumzwa kuchallenge walau kwa kiwango kikubwa timu miongoni mwa timu za Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kutoa nafasi kubwa kwenye vilabu vya Tanzania kwamba vitafanya vizuri. Na ni hakika kile ambacho unakishuhudia kwenye CHAN, hili ndio tafsiri halisi ya hatua ya Tanzania walioipiga kuelekea kwenye kujitangaza na mataifa mengine.
Ndio.
So Young Africans, sio Young Africans, vilabu vyote vinne vya Tanzania sina mashaka nayo kwenye kupita kwenye raundi inayofuata.
Sawa.
Yani.
Sawa Rashid, tutakuja hapo, lakini nikwambie tu baada ya draw hiyo kufanyika na timu za Tanzania kujua wapinzani wao katika michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika, mashabiki wamezungumzia kuhusiana na mustakabali wa timu hizo za Tanzania kufanya vizuri katika michuano hiyo.
Kwa Simba kama Simba, kama kawaida yetu, si robo, nusu, fainali tunafika brother. Na ni mwendelezo wetu wa kufika robo, so timu zingine. Simba kama Simba, sisi robo ni kawaida. Sasa hivi tunawaza nusu fainali na fainali na kubeba ubingwa wa Champion League. Ile ni timu ndogo sana. Sisi tungepanga hata na PSG kimataifa, sisi tunashinda. Wewe mwenyewe unaelewa. Wachezaji wameingia ingizo mpya wazuri mno sana. Ila sisi kimataifa, yani hata Simba iwe mbovu kiasi gani, hata iwe haina kocha, robo inafika na nusu fainali na fainali.
Vilabu vyetu, nikianza na vilabu vya Simba na Yanga. Simba na Yanga naona moja kwa moja wakiingia katika hatua ya makundi, kwa sababu daraja ambalo analo Simba kwa sasa hivi huwezi ukambamanisha na hii timu ya Gaborone United. Simba bado yuko kwenye daraja kubwa. Kwa hiyo Simba hata awe na kikosi cha kawaida tu, hata kama sasajili, lakini akikutana na Gaborone United kama anachanga kata zake vizuri, lazima tena kwenye hatua ya makundi. Vivyo hivyo kwa Yanga. Yanga anakutana na hii timu ya Angola. Hii timu ya Angola, Yanga haipo katika daraja la kumzuia Yanga. Na hata baada ya hapo Simba kama atafanikiwa kufuzu, huenda akacheza na timu za ya mshindi kati ya hawa Simba Bora ambao ni wa Zimbabwe, au akacheza na hii timu ya nani? Hii timu ya Masingizini ya Swaziland. Na hizo timu hazipo kwenye daraja la Simba. Kwa hiyo moja kwa moja unaona katika hatua kwa upande wa Simba na Yanga, draw ambayo imefanyika mwaka huu hawatakuwa na kizingiti.
Katika michuano ya kimataifa mimi ni mpenzi hasa wa Yanga. Na Yanga kama Yanga namtakia heri na michuano yake na michezo yake iende vizuri.
Yaani kwa msimu unaokuja hatuna shaka. Kwa sababu juhudi hasa zimeanza miaka mingi kama miaka mitatu minne. Kwa hiyo na huu unaokuja naye tunaona ya kwamba kazi iko pale pale.
Kwa mfano sisi Yanga da African tumepangiwa na klabu ya Angola. Kwa mtazamo wangu na wachezaji tuliowasajili sasa hivi tutafika mbali sana, maana tumejipanga, tumesajili wachezaji kwa hatua zaidi, tufike mbele zaidi.
Matumaini ni makubwa sana na uhalisia wenyewe katika soka wakati mwingine huwa unajificha, lakini tusubiri tuone tarehe ya mechi zenyewe zianze na hatimaye tuweze kuangalia wawakilishi wetu hawa katika michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, watakwenda kufanya nini kwa msimu huu. Rashidi, ulikuwa unaendelea kuichambua mechi ya Yanga na Benguela.
Alright. Yeah, of course unajua ni matumaini kusema kweli. Yeah, na tumewekeza vya kutosha.
Ndio.
Yes, vilabu vyetu vimewekeza vya kutosha. Quality ya wachezaji, quality ya makocha, hatua ambayo tunajaribu kupiga, ushindani unaopatikana kwenye ligi na kuzungumzwa sana. By the way, sometimes na promo pia ya ligi yetu imekuwa kubwa, imekuwa tishio kwenye mataifa mengine.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi timu zetu zinakwenda kwenye preliminary round, lakini zikiwa zinapewa kipaumbele. Maanake hiyo ni mafanikio au ni hatua ya mafanikio, na hiyo ndio ilikuwa inatusumbua sisi miaka ya nyuma.
Ndio.
Tunakutana na vilabu ambavyo sisi hatulikuwa hatupewi kipaumbele kama ambao tunakutana na wapinzani wetu. Kwa hiyo unaona kiwango ambacho sasa tunaanza kukubalika kwenye hatua hizi za awali. Sasa hivi Watanzania wote, anayejua mpira, asiyejua mpira, haizungumzi Simba na Yanga, Azam na Singida kama klabu ambazo zinatakiwa kuishia kwenye hatua hizi, zinazungumzwa kwenye hatua ya group stage.
Ndio.
Manake hiyo ni hatua kubwa. By the way, Simba na Yanga wamekuwa na uwakilishi mzuri kwenye mashindano ya CAF. Hata ile link ambayo zilitolewa hivi juzi, unamuona pale Namungo kwenye nafasi ya 75, lakini Namungo ni kama amepotea hivi kwenye ramani, sio? So nafikiri huu msimu 2026 sasa ni zamu ya Tanzania kwa vilabu vyao vyote vinne kuweza kurejea kwenye hatua ya group stage, na sina mashaka hata kidogo na ndoto ya Azam FC kwenda kutimia kucheza group stage.
Ya Tanzania.
Yes.
Sawa.
Singida the same.
Na ilikuwa hapo hapo nilikuwa najaribu kutazama waamini wapinzani hawa wa Yanga kwenye msimamo wa ligi ya Angola iliyomalizika katika michezo 30 ambayo wamecheza, wao wameshinda michezo 18. Petro Atletico wameshinda michezo 20. Tazama timu iliyoundwa 2018 hiyo. Draw wametoka mara 6 na wamefungwa michezo 6, wamefunga mabao 49 na wao kuruhusu mabao 23. Wako katika nafasi ya pili.
Afu
Nafasi ya tatu Primeiro de Agosto na Sagrada Esperanca nafasi ya nne, na Bravo de Maquis walicheza na Simba nafasi ya tano.
4 yeah, 5. Yaani
Hawa sio kubeza Rashid. Kingamkono. Umeona takwimu zao hawa jamaa. Hao walita hawa na alama ni 8.
acha uoga kidedea. Acha sasa wewe nikwambie, subiri, rudia hizo takwimu zao.
Na kingine
Takwimu zao. Michezo 30 wameshinda 18.
30 18. Yanga kashinda mingapi?
Mabingwa hao mabingwa wameshinda michezo 20.
Subiri kwanza. Yanga kashinda michezo mingapi? Yanga kashinda michezo mingapi?
Sasa hiyo ni ligi ya Tanzania. Tunakuja kwenye kwa sababu hawa Petro de nani, hawa Petro Atletico tunaujua ubora wao.
Sasa kwa hiyo wanazungumza ligi ya nini hapo?
Na hawa Primeiro de Agosto tunaujua. Sagrada Esperanca tunawafahamu. Bravo de Maquis katika michuano ya vilabu Afrika tunawajua. Jinsi ambavyo wamekuwa wakichallenge timu kutoka kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki. Hawa wameshika nafasi ya pili katika ligi yao na ubora wao tunauona.
Ndio. Yaani ujue wewe ulichokuja nacho kidedea, umekuja na takwimu zao
Na kingine tuna yote kwa hiyo
Yani mimi sija
ambazo takwimu zao zinarelay kwenye ligi wanayocheza.
na yani tunakuja hivi, nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano ni timu ambazo zimeanzishwa muda mrefu kuliko hao, na wao wameshika nafasi ya pili, si ndio bwana Kingamkono?
Si ndio?
Vijana yaani wanasema watoto 2000 hao.
Maana yake
Tunasema hao ni watoto 2000 wamekuja kuleta mapinduzi.
maana yake ni sio wakubeza, wako vizuri. Sio wakubeza, wako vizuri. Primeiro de Agosto
Yaani hiyo sio shida. Au wamezaliwa mwaka gani hao?
2018.
2018. Singida Black Stars ikazaliwa lini?
Ndio umri huo unafuatana.
Singida ina muda mrefu.
Ina muda mrefu wapi?
Kingine safari ya Yanga Angola haijawahi kuwa nyepesi. Safari ya Yanga Angola
Ina muda mrefu wapi?
Yupo safari ya Yanga.
haijawahi kuwa nyepesi. Walienda Sagrada wakafungwaga kule, wakaenda na Petro wakafungwa vile vile.
Hiyo ilikuwa ni miaka ya zamani Kinga Mkono.
Sawa, Rashid, tutakuja kuangalia afu tutakwambia Pyramids wamezaliwa juzi tu hapa leo mabingwa wa ligi ya mabingwa.
Kwa sasa hivi huwezi kufanisha Young Africans na vilabu vya namna kama hiyo.
Kwa hiyo sio kuwa nani hawa jamaa. Tukiwa bado tunaangazia draw hiyo ya CAF ambayo tuelekea nchini Misri kwenye kambi ya Simba Sports Club ambapo mwenzetu Patrick Nyembera amefanya mahojiano maalum na kocha wa Simba Fadlu Davids juu ya draw hiyo na maandalizi ya Simba katika mchezo wao dhidi ya Gaborone United.
Baada ya draw ya CHAN kutoka, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kuweka wazi mtazamo wake kuhusiana na timu ambayo amepangwa kucheza nayo kati ya tarehe 19 na 21 Septemba.
We digest the CAF Confederations Cup with analyzing where
Tulitathmini michuano ya shirikisho na kugundua wapi tulifanya vyema na nini cha kurekebisha. Kuingia fainali ni mafanikio makubwa, lakini haitoshi. Na sasa tunaingia katika mashindano mengine tofauti ambapo tunakutana na timu zote bora za Afrika. Ni tofauti tulivyoanza na Al Ahli Tripoli. Gaborone United itakuwa timu ngumu sana, hasa kutokana na mfumo wao wa uchezaji. Ni hakika tutaenda kucheza mechi tukifahamu kuwa sisi ni timu inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Tutakwenda kupambana kwa utulivu na kufuzu hatua inayofuata. Tutakwenda kupambana ugenini na kufuzu nyumbani. Bila shaka haitakuwa Zanzibar tena, bali ni matarajio yangu itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hayo ndio maelezo mafupi ya coach Fadlu Davids kuhusiana na draw ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ni wiki mbili sasa wekundu wa Msimbazi wako hapa Misri, na kwa mara ya kwanza wanacheza mechi yao ya kirafiki hapa katika jiji la Ismailia kesho.
we come to the end of week one.
Tunafika mwisho mwa wiki ya kwanza ya mazoezi. Tutacheza mechi yetu ya kwanza ya ndani ya kirafiki dhidi ya timu ya ligi kuu ya Misri. Natamani kuona tulipotoka, lakini ni muhimu kuwaweka wachezaji wetu katika hali nzuri. Katika mechi ya kwanza tutacheza tukiwa na uchovu, lakini si kila mchezaji atacheza kwa dakika 90. Tutawasukuma kuona wanaweza kucheza kwa muda gani chini ya uangalizi wa timu yetu ya utimamu wa mwili, ambapo tutawasukuma wachezaji mpaka mwisho wao katika ufundi na mbinu. Hapo tutaona ni jinsi gani wachezaji wengi wanaweza kuhimili na kuelewa mbinu mpya zitakazoongezeka. Na mwishoni mwa wiki ya pili, Jumapili, tutacheza mechi yetu ya pili ya kujipima nguvu.
Haya ndio ambayo tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo, lakini usikae mbali kwa habari ambazo zitakuwa ni sahihi kabisa kutokea hapa katika kambi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club Ismailia, na ni sehemu mbili tu, Azam TV na Simba Sports Club application au Simba TV, ambapo unapata habari za uhakika. Kesho ni siku nyingine, tukutane.
Naam, ni taarifa yake Patrick Nyembera kutoka katika mji wa Ismailia pale nchini Misri, na tumemsikia hapo kocha Fadlu Davids wa Simba akizungumzia kuhusiana na maandalizi ambayo wanaendelea nayo pale katika mji wa Ismailia, tayari kabisa kuwakabili wapinzani wao Gaborone United katika mchezo wa ligi ya mabingwa. Tumemsikia Kingamkono kocha Fadlu Davids.
Fadlu amesemaje?
Fadlu amezungumza vizuri, lakini amenifurahisha kwa jambo moja tu. Anasema mechi yake ya Gaborone anajua ya kwanza ataanzia ugenini, lakini ya pili atamalizia Tanzania, lakini anajua kwamba haitokuwa Zanzibar, itakuwa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa na
Kwa amenifurahisha sana kwa sababu mechi ya Zanzibar ni moja ya mechi ambayo ilimuhuzunisha sana, hakuitaka ile mechi ikachezwa Zanzibar ya finali. Akiamini akicheza Dar es Salaam ndio uwanja wake wa nyumbani, atakuwa na mashabiki wake watamshangilia. Lakini bado naamini katika mpira haiwezekani timu ikawa imejifunga kucheza kwenye uwanja mmoja tu. Timu bora inacheza kokote.
Kokote.
Sio kweli.
Timu bora inacheza kokote.
Kinga Mkono sio kweli.
Kweli kabisa. Timu bora inacheza kokote inapata matokeo kokote.
Kwa nini si kweli Rashid bwana? Timu bora inacheza popote, uwanja uwanja.
Popote na inapata matokeo yote.
Ngoja hivi ule utulivu wa kutafuta matokeo Madrid wanaopata nje ya Santiago Bernabeu,
Anda timu yako, uwanja wa nyumbani sawa. Wanapata wakiwa na kikosi bora.
Bayern Allianz Arena,
Au
Anashinda.
Liverpool nje ya Anfield,
Barcelona mbona walikuwa wanapata ushindi kwenye
Wanashinda.
Manchester United ndani ya OT.
wakati ule uwanja wao unafanya marekebisho, walikuwa wanapata point 3 kule.
Ah, so kweli. Ah, we.
Yaani kuna ngoja nikwambie timu bora inashinda kokote.
We. Kingamkono hiyo haipo hiyo.
Yes.
Lakini mazingira ya nyumbani kwako yanakusaidia, lakini huwezi kuwa na hofu kwamba leo mechi ikipelekwa Zanzibar wewe huwezi kucheza mpira mzuri ukafungwa. Hiyo inakuwa ni kosa kimbinu na kinazaria
Kuna kafaida fulani
Hakuna hali ya
kuna kitu unakipoteza, kwa hasa unapoteza kwa sababu umezoea mashabiki wako, umezoea uwanja, unajua sehemu gani una shimo, sehemu gani hauna shimo, mpira unatembea vipi, ukubwa wa uwanja vile vile una nafasi yake.
unakikua.
Sasa hilo dogo kwenye football.
Lakini ni kubwa, lakini sasa wewe ukiwa na kikosi bora upaswi kuwa na hofu ya uwanja, kwa sababu Simba haichezi tu nani, Simba ni timu kubwa inaenda kucheza Gaborone. Kwa nini sasa aseme mechi ya Gaborone iletwe Dar es Salaam ili ashinde zote Dar es Salaam? Kwa hiyo kama timu kubwa lazima icheze kokote.
Yani yani iko.
Kwa hiyo Fadlu asikimbie wajibu wake kwamba mechi kwenda Zanzibar ikaonekana jambo baya, wakati Zanzibar ni pazuri.
Sawa, kinga mkono. Na tukiwa bado tunaangazia pale katika kambi ya Simba Ismailia, baada ya kumsikia kocha Fadlu Davids, lakini mwenzetu Patrick Nyembera amepata fursa ya kuzungumza na wachezaji wapya wa Simba Rushine De Reuck, Semfuko Charles na Jonathan Sowah
Naitwa Jonathan Sowah, mchezaji wa Simba Sports Club. I'm learning Swahili kidogo kidogo. The Sowah you see on the field.
Sowah mnayemwona nje ya uwanja ni tofauti na Sowah mnayemwona uwanjani. Kama ningekuwa na matatizo na Simba walipokuja kunisajili, wala nisingegeuka nyuma, ningewakatalia. Mimi ni mfanyakazi na ninaangalia sehemu ya kufanya kazi. Mpira ni kazi yangu. Kama kuna sehemu wamenihitaji, sitaangalia nyuma zaidi ya kuchukua jezi na kuvaa na kuwatumikia. Kwa sasa mimi ni Simba. Ndani ya akili yangu nikiweka kinachosemwa na mashabiki, mimi si Mungu wala mashabiki si Mungu.
It is only him who knows what will happen
Ni Mungu pekee anayejua nini kitatokea baada ya sekunde moja.
Joining Simba is not easy.
Kujiunga na Simba si rahisi. Tazama nafasi waliopo na tazama wanachokifanya hapa. Kama ukiwa mzembe na usijituma, si rahisi kuingia.
My favorite number is number 3. Number 3.
Namba yangu pendwa ni namba 3. Hii hapa. Asamoah Gyan alikuwa mchezaji niliyempenda, ndio maana nilipenda jezi namba 3 aliyokuwa anaivaa.
You know, my mom gave birth to
Hata mama yangu alinichagulia jezi namba 3. Hivyo namba 3 ina maana sana.
Senior Morrison
Morrison, ninakusalimia. Mkongwe Bobani, ninakusalimia. Ninawaalika kwenye Simba Day. Mnibariki kwa jezi namba 3.
to bless me. Simba fans,
Mashabiki wa Simba, mimi ni kijana wenu aka Simba Mweusi, aka Katili.
the Lions are in.
aka Simba Mweusi. Jonathan Sowah amewasalimia Boban na Bernard Morrison. Bernard najua kutoka nchi moja.
Si jezi namba 3.
Boban Haruna Moshi. Mimi
Boba Nese kwa anavaa jezi hiyo hiyo.
Afu ni mkongwe Simba pale. Amefanya makubwa Simba huyu bwana. Kwa hiyo ana haki ya kuwata ewa.
Alafu character pia wanafanana. Boban, Morrison, Sowah. Usiona characters zinafanana hivi.
unajua akazungumza maneno machache lakini yenye umuhimu mkubwa sana kwa hisia fulani kinga mkono
Na anataka wambariki kwenye Simba Day. Kwa hiyo siku ya Simba Day viongozi Bobani na Bobani.
Yaani Jonathan Sowah awe blessed na Bernard Morrison. Haki ya Mungu. Huyo mtu atakuwaje huyo?
na kiungo na Boban.
Na Bobani. Wao ndio wakampe mkono pale, akamwambia bwana kijana ingia Simba, fanya kazi. Sisi dua zetu kwetu kwako.
Yaani nipata picha.
Haya, sawa. Huyo ni tumemwona Jonathan Sowah ambaye alikuwa na wakati mzuri akiwa na Singida Black Stars, akiwa ndani ya kambi ya Simba na akiwataka wana Simba wafahamu kwamba yupo Simba Sports kwa kufanya kazi, hivyo akimtanguliza Mungu na kusema wana Simba wakae tayari kwa mambo mazuri. Lakini pia tunaenda kuangazia tena wachezaji ambao wamezungumza, wachezaji wapya hao ambao Simba wamewasajili msimu huu, Semfuko Charles pamoja na Rushine De Reuck.
Yeah, no, Semfuko, I think he's a top player. Since I've arrived, I've always looked at him and I've seen some quality,
Semfuko ni mchezaji wa kiwango kikubwa. Tangu nimefika
Nikimwangalia namuona ni kijana mtaratibu na ananikumbusha sana kuhusu nilivyokuwa, lakini uwanjani ni mchezaji katili sana, mnyama.
He reminds me a lot about myself, obviously playing in different positions at the moment, but he's very down to earth, but on the pitch, he's a monster. And I just want him to do it more on a regular basis so that I can see his quality.
Nataka kuwa naye karibu ili nione ubora wake, maana nilishawahi kujifunza huko nyuma kwamba ni vema kutomfundisha mtu nini cha kufanya, bali kumwongoza, na hii ndio njia bora ya kumfikia na kumwelekeza kutokana na tabia yake, na akiwa na mwendelezo huu atakuwa mchezaji bora kabisa.
And I've also learned in the past that the way I want to be led is not by people telling me the whole time what to do, but showing me. So I'm trying to put in the work also, but also come to him in a nice subtle manner, the way that he can understand and that I'm not trying.
Rushine kwanza ni mchezaji ambaye professional, ni mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo tukiwa uwanjani pale ananielekeza, pale anaponiambia huwa ananielekeza vitu fulani kwamba fanya hivi, fanya hivi, ishi hivi, ishi hivi. Maana anaonekana ananifuatilia sana hata kwenye mambo ya chakula nini, huwa ananifuatilia, ananiambia vipi uko poa, ananiuliza. Ndio maana ananiona labda mimi ni mchezaji ambaye anakuwa chipukizi, labda amefuatilia kidogo. Ndio maana ananipa sana maelekezo tukiwa uwanjani.
Semfuko Charles alikuwa akizungumza na Rushine, mchezaji wapya wa Simba Sports Club. Maandalizi hayo mnyama akiwa katika mji wa Ismailia pale nchini Misri, na unaona jinsi ambavyo kambi kwa kweli imekuwa na tabasamu. Kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba iliyomaliza na magoli 69 katika ligi, kuna kitu bila shaka Rashid kinaenda kuongezeka sasa.
Yeah, na safu hiyo unayozungumza, watu watatu wamefunga magoli 42.
Watu watatu magoli 42.
Magoli 42, yes. Kwa maana ya Ahoua,
Mukwala, Ateba
Mukwala na Ateba. Timu nzima imefunga magoli 69.
na 9.
Kwa hiyo utaona safu ya ushambuliaji ya Simba msimu uliopita ilifanya kitu kikubwa sana. Manake walifanya kile ambacho kinapaswa kufanyika kwa asilimia zaidi ya 90. Yes. Kuongezeka kwa Jonathan Sowah manake ni kuja kumpa mwalimu machaguzi zaidi kutokana na aina ya wapinzani pia ambao watakutana nao. Inawezekana kwa tafsiri ya haraka haraka Simba imetengeneza nafasi nyingi, pengine tukitakiwa kushuhudia idadi kubwa ya magoli ambayo ingefungwa na safu ya ushambuliaji, lakini hata hiyo ndogo ambayo washambuliaji wameweza kufunga bado ilikuwa inatoa kwenye, inaleta dalili kwenye wastani mzuri. So Jonathan Sowah ni kwangu mimi ni top performer wa NBC Premier League kwa wachezaji wote ambao waliingia dirisha dogo. Asilimia zake unaweza kusema ni 99 kwenye kile ambacho amekifanya. Magoli ambayo ameyafunga, mchango wake kwenye timu ya Singida Black Stars, amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliongeza kitu kikubwa.
Ndio.
So ongezeko lake kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba inapeleka option nyingine kwa mwalimu kwa sababu wana utofauti wa kucheza. Jonathan Sowah, Ateba na Mukwala, hawa ni wachezaji ambao utofauti wao ni mkubwa sana kwenye kuhudumu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mwalimu anapata option nyingine ya tatu ya namna ya kumtumia Jonathan Sowah kwenye kikosi chake. Ni penalty taker mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia matumizi ya nguvu kwa wapinzani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wasumbufu kwa kiwango ambacho kinajitosheleza kumfanya mpinzani kuwa uncomfortable. Yes. Mukwala ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanakuwa wazuri zaidi akitokea pembeni. Ni mchezaji ambaye anakimbia sana nyuma ya mshambuliaji mwenza. Ateba ni mchezaji ambaye ana control ball nzuri, mchezaji ambaye anacheza zaidi kwenye kisanduku, mchezaji ambaye uwezo wake wa kudribble kutokea from the distance ni mdogo. Jonathan Sowah ana uwezo wa kudribble from the distance.
Sawa Rashid.
So unaweza ukaona hiyo variety ya washambuliaji wa Simba inaweza kaenda kuongeza namba zaidi ya
Imekuwa na faida na umesema magoli 42 Ahoua, Mukwala na Ateba.
Ateba pamoja na Mukwala.
Tusubiri tuone katika hawa ambao wamesajiliwa.
Yes.
Juma la Simba, mashabiki na wanachama wa timu hiyo katika mkoa wa Mbeya wamejipanga kufanya mambo ya kijamii ikiwemo kuwaona watoto yatima, kufanya usafi kwenye maeneo ya umma ikiwemo hospitali na kuwatembelea wafungwa gerezani. Hii ni baada ya uongozi wa klabu ya Simba kutangaza Septemba 3 hadi 8 kuwa ni juma la wiki, juma la Simba, ambapo kutakuwa na shughuli mbalimbali kabla ya kuelekea kitakachotimizwa na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Singida Black Stars.
Hizi za mashabiki na wanachama zinatolewa wakati wa ufunguzi wa tawi la Simba hapo Roto jijini Mbeya, kazi iliyofanywa na mwenyekiti wa Simba mkoa wa Mbeya Abel Mwasofu.
Kabla ya yote, katibu wa Simba mkoa wa Mbeya Arnold Nsekela akatoa angalizo.
Kuna watu ambao watakwenda kufunga usajili, hakika mpaka upande wa pili watatoa machozi. Zaidi tusipende kusoma soma habari, twende kwenye app ya Simba Sport Club. Taarifa za uhakika, tuingie kwenye app ya Simba Sport Club.
Maadhimisho ya Juma la Simba mkoani Mbeya yatafanyika Makongolosi wilayani Chunya.
Niwakaribishe tu wana Simba mkoa wa Mbeya wote kwenye sherehe ya wiki ya Simba nani, kwenye sherehe ya wiki ya Simba itakayofanyika tarehe 3 mwezi huu, mwezi wa 9 kwenye tawi letu la Makongolosi Chunya.
Wilaya ya Rungwe tulifanya vizuri sana Simba Day, na Simba Day ilitufanya sisi kama wana Simba tupate mashabiki wengi. Tulikuwa tuna matawi 15, lakini Simba Day ilitufanya tuwe na matawi 21 na mpaka sasa hivi tuna matawi 41 wilaya ya Rungwe.
Ikumbuke mwaka jana tuliandaa Simba Day kimkoa ambayo sasa hivi itafanyika Chunya. Sisi ndo tulikuwa tumehost ile mwaka jana. Wilaya 14 zilikuja pale za Simba kwa ajili ya kusherekea kwenye fukwe za Matema Beach.
Kwa usajili huu uliofanyika. Usajili huu sisi tunaamini kwa sababu viongozi wetu kwanza tunawaamini wanachokifanya. Viongozi wanaosajili wana ability kubwa ya kusajili wachezaji. Wametembea, wamefanya scout, wameona na ndio maana wamesajili.
Pamoja na hayo, uongozi wa Simba mkoa wa Mbeya kupitia kwa mwenyekiti wake Abel Mwasofu umewaomba kuendelea kushikamana ili kufanikisha maadhimisho hayo.
Swala la usajili nikwambie, huu ni mwaka wetu, ni mwaka wetu, usajili uko vizuri. Ninawapongeza, ninawashukuru sana wanachama, mashabiki. Ombi langu wawe watulivu, wawe watulivu, kila kitu kitakuwa watakipata.
Imekuwa ni utaratibu wa Simba kufanya matukio ya kijamii ikiwa ni sehemu ya kujumuika pamoja kwa kufanya shughuli mbalimbali ili kufurahi na makundi hayo. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na kule Karatu mkoani Arusha ilipo kambi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, ambapo Musa Kawambwa amefanya mahojiano maalum na mchambuzi wa Azam Media Limited Rashid Seif ambaye amefunguka juu ya nafasi aliyoipata na kuwa sehemu ya benchi la ufundi ndani ya Azam FC chini ya kocha Florent Ibenge. Rashid Seif ambaye yupo masomoni nchini Dubai wakati huu wa likizo amepata fursa hiyo ya kujifunza kwa vitendo kwenye kambi hiyo ya maandalizi ya Azam FC kuelekea katika msimu mpya wa mashindano.
Coach Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha bora bora hapa barani Afrika, na kwa watu wasiojua ni miongoni mwa makocha ambao wana CAF Pro License. Ni makocha wachache sana wenye leseni hii ya CAF Pro License. Wengi wanaishia hapa kwenye A, lakini miongoni mwa makocha ambao wenye CAF Pro License. So kupata fursa ya kufanya naye kazi, kujifunza, kuishi naye, kuna mengi sana anajifunza, na ndio maana muda mwingi watu wakiniona huwa na daftari langu na peni huwa nakaa naandika. Hata yeye mwenyewe siku moja aliniambia nipe daftari lako, anauliza unataka kuandika kitabu? Nikamwambia hapana. Kwangu mimi kila dakika, kila saa, kila wasaa ninaokaa kukaa na wewe kwangu ni fursa ya kujifunza na ni darasa tosha ambalo nalichukua kila siku, na hii ni fursa kubwa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana, ni fursa kubwa sana, na namshukuru naye mwenyewe alipoambiwa kwamba kuna kijana anataka kuja kujiunga na timu, kwake akasema mimi ninapenda kufanya kazi na benchi kubwa la ufundi, mwache aje.
Kwa hiyo ndoto zako ni nini? Kuwa kocha ama kuja kuwa kiongozi kwenye upande wa management? Maana hapo tayari una masters ya sports management, lakini pia unaendelea kusomea ukocha. Tunakuona wapi baadaye?
Inshallah Mwenyezi Mungu atakaponijalia, kwa elimu yangu na nafasi ya kuwa kama kiongozi, na kwa elimu yangu ni nafasi ya kuwa kama kocha. Kwa hiyo bado ninataka kujiendeleza kwenye coaching kwa maana ya level inayofuata, na bado nataka kujiendeleza zaidi. Mungu atakaponijalia, nitapokuwa nimetamatisha kila kitu kwenye masomo na coaching, sasa tutakaa niangalie kitu gani ambacho kitakuwa kinafuata. Maanake wengine wataniuliza, wengine wananiuliza unarudi kwenye uchambuzi? Sasa yote pia hayo ni maswali. Sasa hivi nikikaa nikiwa kama coach kwa maana mwalimu, ninaelewa kwamba mbinu hizi zinatengenezwaje na mwalimu anaiandaje timu kucheza kwenda Kwenda huku, kwa sababu sisi tumekuwa tukichambua ile final product. Sasa hapa nimekuwa inspired sasa kujua hichi tunachokichambua kinaandaliwaje huku jikoni ambapo watu wengi wanakuwa hawaji. Kwa hiyo mimi inspiration yangu ni kwenda kukichambua, na nimekuwa unajua mimi napenda sana kutazama mpira. Hata nikiwa Dubai nimehudhuria mechi nyingi sana, kuanzia daraja la kwanza, mechi za vijana, mechi kubwa, kwa sababu tulipoenda kwenye course tunaambiwa jitahidini kuenda kwenye mechi ili kuweza kuelewa timu zinachezaje, zinafanyaje. Kwa kwangu kila mechi nikitazama ni fursa ya kusoma kwa nini mwalimu anafanya hivi, kwa nini timu zinacheza hivi, kwa nini trend ya mbinu sasa hivi inaenda hivi. Kwa hiyo nikitazama mechi sitaki nitazame kama mchambuzi tu, sitaki nitazame kama shabiki, nataka nitazame kama mwalimu na nijue hichi kinaandaliwaje, na ndio maana nikaamua pia kuja huku jikoni, kwa maana kila kitu kinachotengenezwa na kila kitu kinapoandaliwa.
Wapo vijana ambao wanaweza kuona kuna ugumu wa kujifunza kile ambacho wewe umekifanya. Wengine watasingizia muda, wengine watasema labda fedha, lakini wapo wengine watakaosema tu masomo ni magumu. Una wa challenge vipi watu ambao wana ndoto za kujifunza ukocha na wao waje kuwa makocha hapo baadaye, ama pia waje kuwa wanafunzi wazuri?
Ni kitu ambacho kinawezekana, na mimi nimepata fursa ya kusoma coaching na miongoni mwa vyeti vikubwa shirikisho la soka la England. So naamini inawezekana kwa yule ambaye anahitaji. Tusiishie tu kuchambua, tumekuwa tukikaa tu tuna criticize, pale hivi, pale ingekuwa hivi, pale ingekuwa hivi. Ukija huku ndo utaona ugumu wa kile ambacho kinatengenezwa, ili ukikaa pale unaelewa. Ukiwa kocha unajua huwezi kumshambulia kocha mwenzako kirahisi, kwa sababu unajua ugumu wa kuifanya timu icheze ikizingatia iwe technically iwe sawa, kwa maana ufundi iwe sawa, mbinu tactic iwe sawa, physical level, nguvu, endurance iwe sawa, saikolojia iwe sawa. Ukiwa unakaa, sisi vijana tunachambua kocha huyu hivi, huyu kocha hafai, yeye amefanyaje, tujue kwamba hii kazi sio rahisi, ni kazi ngumu, na kama mtu anahitaji ni uthubutu.
Naam, tukiwa bado tupo hapo hapo tukiangazia ndani ya klabu ya Azam FC katika jiji la Dar es Salaam. Azam umeendelea kutanua wigo ambapo kuna tawi ambalo limefunguliwa la Azam FC maeneo ya Buza jijini Dar es Salaam. Twende tukashuhudie.
Kwanza nitoe shukrani sana za dhati kwa uongozi wa tawi la hapa Buza TANESCO kwa hicho walichokifanya, ni bora zaidi na kizuri zaidi. Kwa kweli tunawashukuru na tunatoa wito kwa watu wengine kufanya kama hicho walichokifanya hawa watu wa TANESCO. Ni kitu kizuri, ni kitu bora kuleta uamsho ndani ya klabu yetu ya Azam FC. Azam FC mwaka huu tumekuja kivingine na hakika tutafanya mambo mabadiliko makubwa sana ndani ya Azam FC. Kwa hivyo tunawaahidi mashabiki wazidi kunoa makoo yao kwa ajili ya kuishangilia timu yetu na kuipa support zaidi, kwa sababu kwani shabiki ni mtu wa 12 ndani ya uwanja. Hivyo tunahitaji mashabiki wengi kwa ajili ya kusapoti ndani ya klabu yetu Azam FC. Baada ya kusema haya, nashukuru sana kwa haya yote yaliyotokea kwa leo, kwa hii event ya leo. Tunawapongeza na tunawashukuru na ahadi ambazo kuna vitu ambavyo vimeombwa na mimi nivichukue kuvifikisha ndani ya uongozi juu ya haya aliyoomba, tutafanyia kazi na kuyatimiza inshallah.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa ujio wa mheshimiwa kiongozi mkuu aliweza kufika hapa kuzindua tawi letu la Thinkwise, lakini pia pamoja na crew nzima ambayo ya Azam TV iliweza kufika hapa. Kwa kweli tumefurahi sana kama mwenyekiti. Pia niseme kwamba tuna matarajio makubwa sana sisi tawi la Thinkwise ambaye ni familia ya Azam FC, tuna matarajio makubwa kana kwamba msimu huu ni wa kwetu, na hakika mwaka huu tuna hakika tutakiwasha. Mwaka huu tutakiwasha kwa sababu sisi ni watu ambao tumejipanga, ni watu ambao hatuna mbambamba, ni watu ambao tunapofanya jambo tunalifanya jambo. Sasa tumekuja kivingine. Thinkwise tuna hakika kwa kushirikiana pamoja na wenzetu Azam FC, moto utawaka wakati huu. Si tuseme tunakukaribisheni sana na mashabiki wote wa Tanzania nzima katika kona za Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Niseme kwamba wategemee mafanikio makubwa kutoka ndani ya Azam FC. Azam FC timu bora, bidhaa bora. Azam FC ni mkombozi wa soka la Tanzania.
Natoa shukrani za dhati kwa tawi hili la Thinkwise Kufikia hatua hii mpaka tumeweza kufungua tawi hili. Huu ni mwendelezo wa ufunguzi wa matawi. Ratiba inayofuata tutaenda kuzindua tawi moja kubwa sana pale Kigamboni, maeneo ya Ungindoni. Baada ya hapo tutakuwa tuna ufunguzi au tamasha la miaka 10 ya Mirembe pale Vingunguti, lakini pia tunaendelea na ziara ya ufunguzi wa matawi Tanzania nzima. Yako matawi mengi, kuna Mwanza wanahitaji kuzindua matawi, tushapata request zao na kila kitu wako tayari. Kuna Kahama pia wako tayari. Kwa hiyo hii ni ziara ambayo tunakwenda nayo, na kama mlivyomsikia fans coordinator amesema kwamba yuko tayari kuzindua matawi kokote Tanzania nzima, na klabu yetu imejipanga kuhakikisha msimu huu tunakuwa na msimu bora zaidi. Tukiangalia investment ambayo imewekwa kwa sasa hivi ni investment kubwa sana. Ujio wa Ibenge umekuwa ni hamasa kubwa sana kwa mashabiki Tanzania nzima, na ukiangalia na performance ya wachezaji wetu, ukiangalia hata wale ambao wapo kwenye CHAN wana performance moja nzuri sana ambao wanazidi kuwahamasisha mashabiki kwa dhati na kuzidi kujitoa kwa sababu ya klabu. Sisi kama viongozi wa mashabiki tumejitoa kwa dhati kuhakikisha msimu huu unakuwa msimu bora zaidi kwa mashabiki wote Tanzania nzima, na kuhakikisha tunafungua matawi mengi na kuunganisha mashabiki wote wawe kitu kimoja, ili tuweze kuipigania nembo ya klabu ya Azam FC na kuweza kuwa na sapoti moja kubwa sana.
Kwanza tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu, mmetupokea vizuri. Tunatarajia makubwa zaidi kutoka kwenu, kwamba mzidi kutunga mkono, maana tawi letu ndio tumelianzisha. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawapenda, mtarajie mengi mazuri zaidi na bado tunawahitaji.
Matajiri hao wa jiji imethibitisha kukamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa AS Maniema Union ya Congo Jafet Kitambala kwa mkataba wa mwaka mmoja. Jafet Kitambala alikuwa mfungaji bora namba 2 kwenye ligi ya Congo msimu jana. Nyota huyo amewahi kuzitumikia vilabu kadhaa nchini humo ikiwa ni TP Englebert Mazembe, CS Don Bosco zote za nchini Congo. Tukitoka kwa Azam FC, klabu ya KMC imekamilisha usajili wa nyota wawili ambao ni Ibrahim Nindi kutoka klabu ya Mashujaa FC na Samson Mwaituka kutoka klabu ya Tanzania Prisons. KMC ikiwa chini ya kocha Masio Masimo imeanza kusuka kikosi kipya ili kujiweka imara tayari kwa msimu mpya unaotarajiwa kuanza mwezi wa 9. Na tukiwa bado tunaangazia usajili, wanalizombe Pamba Jiji wamefanikiwa kumnasa aliyekuwa kiungo wa klabu ya Simba Abdalla Hamis Riziki kama mchezaji huru baada ya kuacha na wekundu hao wa Msimbazi. Mbali na nyota huyo, klabu ya Pamba imethibitisha kukamilisha usajili wa nyota wengine wawili ambao ni Amos Kadikilo kutoka Fountain Gate na mshambuliaji Abdalla Pina kutoka katika jiji kutoka kule visiwani Zanzibar. Kwa sekunde chache, Kingamkono, Amos Charles Kadikilo kutoka Fountain Gate mpaka Pamba Jiji.
Kwanza kwake Pamba ni timu kubwa kihistoria. Kwa hiyo hapo amepiga hatua, japo ndo amerudi Pamba msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani kwake ni hatua kubwa, na kocha wa Pamba nadhani atakuwa na kazi ya kutengeneza kijana au afikie malengo yake, kwa sababu tuna malengo ya kuona timu hizi kubwa zikifanya vizuri katika ligi msimu unaokuja. Kwa hiyo nampa nafasi ya kocha akimwamini na yeye akathibitisha uwezo wake, atakuwa na mchango na atatuonyesha kitu kizuri katika ligi kuu msimu ujao.
Okay, ni taarifa za usajili kuhusiana na Amos Charles Kadikilo ambaye alikuwa Fountain Gate akitimkia timu ya Pamba Jiji ya pale jijini Mwanza. Ni harakati za usajili, timu zikiwa zinajiandaa haswa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Lakini nikwambie pia mshambuliaji aliyekuwa mshambuliaji wa Singida Black Stars Habibu Haji Kiombo amejiunga na klabu ya Mbeya City kama mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Singida Black Stars. Kiombo aliwahi kufanya vizuri akiwa na kikosi cha Mbao jijini Mwanza kabla hajajiunga na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini msimu wa 2019, kisha akarejea nchini Tanzania na kujiunga na Simba kabla hajajiunga na Singida ambapo alikosa nafasi ya kudumu ya kuanza ndani ya kikosi mbele ya Jonathan Sowah na Elvis Baranga Rupia. Kwa taarifa hiyo ya Habibu Haji Kiombo, tunakwenda katika mapumziko. Tukirudi tutaendelea kuwa na wewe viwanjani ni mpaka pale saa 6 kamili za mchana.